Kama chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Nimesikitika vya kutosha baada ya kushuhudia mechi ambayo kimsingi ni mbovu ambayo sijawahi kuiona katika msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania. Kwa nini nasema hiki? Ni kutokana na mambo mengi ambayo kutoka nje ya uwanja kuja kuathiri kile ambacho kimekwenda kutokea katika mechi ya leo. Sipingi ubora wa Young Africans, sipingi ubora wa Singida Black Stars, lakini approach na selection ya kikosi cha Singida Black Stars leo hii nilitegemea kuona kwamba Singida inautaka mchezo huu kwa udi na uvumba ili kujiondoa pale ilipo na kusogea katika eneo ambalo ni bora zaidi. Lakini katika hiki ambacho nimekiona ni kwamba nimeshuhudia mechi moja mbovu sana, kwa sababu hakuna intensity ya aina yoyote. Ni mechi ambayo inaonekana wazi kabisa Bakari na Beka wamekuja kupanga matokeo ili, si ndio, timu fulani iweze kupata matokeo chanya. Yes.
Kile ambacho kilionekana katika mchezo wa kwanza kule Zanzibar na hichi ambacho kimeonekana leo, tofauti kwako wewe ni upi?
Yeah, tofauti ni kubwa kwa sababu ukitazama mechi ambayo ilivurumishwa pale visiwani Zanzibar ni tofauti na hii. Na niwaambie tu wazi kwamba kupitia e-digital niseme ukweli usiopingika. Moja kati ya sababu ya management ya Singida Black Stars kumuondoa kocha Patrick Aussems pamoja na kocha Dennis Kitambi ni kutokana na ubora wa kuchagua kikosi sahihi na intensity kubwa ambayo walikwenda kuionyesha kwenye mechi dhidi ya Young Africans visiwani Zanzibar. Kwa sababu kwa namna ambavyo Young Africans ilivyo na ubora wake, kwa namna ambavyo Singida Black Stars ilivyo na ubora wake, kama kweli Singida Black Stars wangeamua kuwa na machaguo sahihi kwenye mechi ya leo, Young Africans mechi ilikuwa ni mechi yao ya nyingine ya kuweza kupoteza msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania. Lakini kwa sababu ni mechi ambayo imekuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja, na ndio maana hiki kinachoendelea kimekwenda kutokea. Black Stars ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji bora sana katika soka la Tanzania. Lakini kwa kile ambacho kimeonekana hii leo, kwanza naweza nikasema mahali tunakoelekea kwenye mpira wetu tunakwenda kuua kama tusipoangalia. Maana yake nini? Kuna kila sababu ya kuwekwa sheria. Viongozi ambao wanahusika na timu kubwa Simba na Yanga na kumiliki timu ni kosa, hawatakiwi kwa asilimia kubwa sana. Ni moja kati ya kitu ambacho kinachoharibu mpira wetu. Naona kabisa sheria ambayo inatumika Ulaya ije itumike barani Afrika na kwa Tanzania, kwa sababu ukija ukiangalia waamuzi wanashindwa kufafanua sheria sahihi kutokana na maelekezo ambayo yamekuwa ni mengi zaidi nje ya uwanja. Sasa huu ni uhuni, sio mpira. Ni uhuni, sio mpira. Unaona kabisa ipi faida ya Singida Black Stars kufanya uwekezaji ule na kuja kucheza mpira mbovu kiasi hiki? Yes, kweli imefungwa na KMC, sikatai. Lakini ukiangalia ni moja kati ya plani ambayo ilikuwa inaandaliwa. Kikosi ambacho kimecheza na JKT Tanzania unakuja kuangalia kina mabadiliko makubwa sana kwenye mechi kubwa kama hii. Haingii akilini mtu kama Jonathan Thoa leo hii eti kuanzia bench. Shehe, hili ni pigo kubwa sana. Tuondoke huku tulipo, tu focus kwenye taaluma ya mpira. Mpira unataka nini? Manake kama kweli Singida Black Stars ingekuwa imedhamiria kujua nini maana ya taasisi yao, msimu huu chuma cha Mjerumani natangaza Singida Black Stars ingekuwa bingwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ila kwa sababu ya mahaba ambayo sio ya taaluma ndio maana haya tunayaona. Lakini msimu huu moja kati ya timu bora sana, moja kati ya timu bora sana ambayo ilikuwa na kocha bora sana Patrick Aussems, wangeamua kutulia, msimu huu Singida ingekuwa bingwa. Ila kwa sababu ya haya mambo, hii mechi imekuwa ni ya Bakari na Beka hovyo kabisa.